Zaburi 24 mstari wa 3 na 4 inasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu yule asema ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiweka nafsi yake katika uongo, wala hakuapa kwa hila. Tunaposimama mbele za Mungu asubuhi, Mungu anaangalia kuna vitu vingi. Hapa tumekaa kwenye ibada hii, tuko pamoja. Inaweza kuwa tumeangalia madhabahuni pamoja, lakini kuna mioyo ya watu imegeuka, imeangalia nyuma. Kuna mioyo ya watu imekaa hapa, haipo hapa, iko ofisini kwake. Kuna moyo wa mtu yuko hapa, moyo wake uko anafikiria jinsi alivyotukana usiku kucha. Hajaona kwamba mahali hapa alikosimama ni mahali waliosimama wenye mioyo safi, wasionena kwa uongo, wanasimama kwa haki. Hao ndio waliokaa mbele za Bwana. Na ndio maana mtu akitambua nafasi yake anapokaa mbele za Mungu hana wasiwasi, ana hakika mambo yangu leo yameisha. Oh, mpigie makofi Bwana Yesu, haleluya. Bwana asifiwe. Unapokuwa mbele za Mungu, jaribu kusahau mambo yako, jaribu kusahau nafasi yako ulionayo au cheo chako. Jisahau kama Daudi alivyosimama mbele za Bwana, alipocheza mbele za Mungu mpaka nguo zikaanguka. Kuna watu waliomlaumu wasema mfalme leo ametuebisha, anacheza mbele za watu mpaka nguo zinaanguka. Wakasema mimi niliumimina moyo wangu kwa Bwana, nilikuwa namchezea Bwana. Na alipomfurahisha Mungu, Mungu akateremsha nguvu ndani yake, manake alisahau vitu vyake. Mimi nikikumbuka jinsi watu wanavyonitazama lazima nione aibu. Siwezi kujiachia mbele za watu, ni lazima nicheze kwa aibu. Wewe ona tukiambizana kusifu, kuna watu wamechangamka mpaka majasho, wengine wanarukaruka, wanapiga mikono, wengine wako tu. Amesimama, yuko kwenye ibada hii, furaha ya ibada inayochangamsha watu, yeye kwake yuko tu moja kwa moja. Sijui anafikiria cheo, sijui anafikiria nafasi aliyonayo, ni siwezi kujua. Lakini vingine pia ni asili. Kuna asili za watu zinawatesa mpaka leo, pamoja na wamemwamini Yesu. Sema amen. Kama hawapo hapa, lakini wanaweza wakawa wapo maeneo fulani. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu, midomo yetu na vinywa hivi tuliopewa na Mungu, kuna Mungu ameweka kitu ameficha ndani ya midomo hii. Ameficha tunu kwenye midomo ya watu. Na ndio maana mtu akizungumza neno zuri linambariki mtu mwingine, lakini kuna mtu mwingine anazungumza neno, kuna mtu analia usiku kucha hawezi kupata usingizi kwa sababu neno la mtu limetamkwa kwa kinywa. Kuna hatari kutumia kinywa vibaya. Halo, Bwana asifiwe. Na mstari wa 10, kwa sababu ninataka nikimbize kidogo, kuna mambo mengi leo, kwa sababu tuna mambo mengi leo. Mstari wa 10 unasema hivi. Mstari wa 10 unasema, heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki. Kuna watu ambao wanafanya haki katika jamii, kwenye familia zao, katika vitengo mbalimbali, wanasimama kuwatetea watu kwa namna yeyote, kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Lakini kuna watu wamewachukia kwa siri. Mungu ameweka neno la upatanisho ndani yetu, lakini kuna watu hilo neno la upatanisho alipo lamewekewa neno na adui, neno la mafarakano na neno la kufarakanisha watu. Ndio maana watu wanajuta kuhusu na maisha ya watu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ebrania 12:14 inasema Kuna watu waliopewa neema, lakini kuna watu walioikataa hiyo neema iliyoachiliwa juu yao. Tunapoenda mwisho wa mwaka huu, tathmini maisha yako, ulikopita, kazini kwako, kwenye familia yako, kwenye biashara unakofanya, marafiki zako, maeneo mbalimbali ulioshiriki kwenye vikao au kwenye hafla fulani ambayo labda ya furaha au ya huzuni. Kuna kitu gani ulichokifanya ambacho hujawauzi watu wengine? Kuna watu wanawauzi. Mtu hana jambo lolote baya, lakini unakuta watu wamejipanga kumharibu mtu kwa maneno ambayo yeye ndani yake hata hajui kwa nini wanafanya hivyo. Ni kweli maisha tulionayo, kila mmoja ana fikra za kwake, lakini kwa sisi tulioliitia jina la Bwana, ambaye tunaitwa wana wa Mungu, na leo tunaambiwa sisi ni wenyeji wa mbinguni, hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa tumetawanyika katika mawazo namna hiyo. Hatuwezi kwenda tunabaguana baguana namna hiyo. Hatuwezi kwenda pamoja wakati tunadharauliana. Kuna watu wanavyoangalia, leo mhubiri huyu anafanana hapa leo, nani aliyomweka? Sio nani aliyoniweka, nimewekwa na Bwana. Niseme na wewe asubuhi ya leo, hili neno la wenyeji wa mbinguni, pengine hakuweza kupewa nafasi mwingine, mimi ndio niliopewa, lakini unikubali hata kama mawazo yako hayakubali kunitazama, nitazame sasa. Ninakwambia habari za wenyeji wa mbinguni, hatuwezi kwenda pamoja tukiwa na mawazo ya dharau, tukiwa na mawazo ya kusengenyana, hatuna na mawazo ya kutengenezeana visa na mikosi na kutengenezeana makosa kazini. Hatuwezi kwenda mbinguni namna hiyo. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Na kuna watu wako wanakuja kanisani, wanafanya kila kazi ya kanisa, mioyoni mwao wamechimba mashimo kwa ajili ya wengine. Halafu wanafikiri kwamba Mungu huyu haoni kama yule anayemtendea. Kuna watu wamechukia kazi. Kazi ni mfanyakazi mzuri, anayo fani nzuri, amesoma viwango, lakini amechukia ofisi kwa sababu ya vitendo vya watu walio kwenye ile ofisi. Wenyeji wa mbinguni tunajitengenezea nafasi kwa sasa. Hatuwezi kuwa wenyeji wa mbinguni wakati hapa ni wezi, wakati hapa ni waongo, wakati hapa ni wazinzi, hapa ni washerati, hapa tunafarakanisha watu, hapa tunavunja ndoa za watu, hapa tunaharibu miradi ya watu. Tukiwekwa kwenye kampuni kama wafanyakazi, tunamwibia tajiri mpaka anafilisika. Hatuwezi kwenda mbinguni kwa jinsi hiyo. Ni nani anayeweza kusimama kwenye mlima wa Bwana? Ndio wale walio na mikono safi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kama ndivyo unajitambua, ujihoji maisha yako bila kuulizwa na mtu. Hivi kweli mi niko pale, wananisemaje kwenye ofisi yetu? Mimi kama bosi niko pale, walio chini yangu nikiingia wanabarikiwa na mimi, au anaona kama paka ameingia alafu panya wakaingia kwenye kona wakajificha? Maana walikuta watu wanaongea, wanaongea, akiingia tu panakuwa kimya, hakuna mtu anayeweza kuongea jambo lolote, hata kama walikuwa wana mjadala mzuri, wananyamaza. Ameingia bosi, ameingia. Sawa, mtu mwenye cheo pia anapaswa kuheshimiwa, lakini sio heshima inayowafanya wengine wakondeshe mioyo, sio wengine wakose amani na uhuru. Na ndio maana watoto wenye familia ambayo hawapewi uhuru wa kwa baba au kwa mama yao, akimwona baba au mama, amani inatoweka moyoni mwake. Yaani anaishi kwa tabu, fikiri hajazaliwa au kwenye familia ile, hatamani tena maisha nyumbani kwao. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Ninachoamini kwa nafasi tuliopewa na Mungu, nina mambo mengi ya kusema hapa, lakini nafasi tuliopewa leo, Mungu anazungumza nasi katika habari ya kutujuza kwamba sisi ni wenyeji wa mbinguni. Tunaishi kwenye sehemu mbili, wenyeji wetu uko mbinguni, lakini tunaishi hapa duniani. Kama navyosema, mimi ninaishi hapa Bariadi, lakini mimi ni mwenyeji wa Singida. Nikitaka kurudi kwetu, ninapanda gari narudi kwa baba yangu, wala hakuna atakayeniuliza kwa nini unaenda kwa baba yako. Ninaenda kwa baba. Kwa nini? Kwa sababu wenyeji wangu uko Singida. Na hapa nikiondoka siku moja, mnaimba nyimbo mahali hapa, nimehama kwenye maisha haya, wala hakuna atakayenihoji kwamba kwa nini unaondoka duniani. Ninaenda kwa baba yangu kwenye wenyeji wangu, na ndio maana napiga mbiu, napiga gharama ili niweze kuweza kufika, nifike kama Paulo alivyosema, nifikirie mede ambayo Mungu ameniwekea tayari tangu kuzaliwa kwangu. Pigie makofi Bwana Yesu, haleluya. Hiyo ni nafasi ambayo tumepewa. Usichezee nafasi hii. Hii nafasi tuliyopewa hii ni nafasi adimu. Huu ni maandalizi ya adimu sana. Ogopa watu ambaye mioyoni mwao wamebeba vitu ambavyo si vya kimungu. Ni watu wameharibiwa maisha yao. Pamoja wana nafasi, lakini maishani mwao hakuna amani. Manyumbani mwao hakuna amani. Amesema katika kitabu cha Wagalatia kwamba heri mego kavu kuliko nyumba yenye matanga na karamu nyingi na pamoja na viboko vingi, ambayo unakula nyama, unakula sausage nzuri, halafu unaishia kuchapwa viboko. Hiyo sio nyumba ya kuishi. Wewe kula mchicha wako na dagaa, lakini ulale kwa furaha kwenye nyumba yako, ulale kwa furaha kwenye nyumba yako na kwenye familia yako, ukae na familia yako mjadili mambo. Sio kwamba unakaa kama nyati iko ndani ya nyumba. Watu wanakaa wanahofu, mama ana amani, watoto hawana amani. Baba hana amani na watoto hawana amani. Mama ndio boss. Yesu akija unaachwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akija hawezi kukukumbuka. Kwa nini? Wewe umefanyika sio baraka, umefanyika laana, umefanyika uharibifu katikati ya maisha ya watu wengine. Unajua hapa tulipo tunaishi kwa kutegemeana. Sema amen. Tunaishi kwa kutegemeana. Mimi sina mawazo ya nini kamilisha kwenye maisha yangu, isipokuwa nikienda kwa jirani yangu naambia Bwana, nilikuwa natamani kufanya kitu fulani, unaonaje unishauri Bwana? Maanake naona mawazo yangu nimewaza, naona kama sitafanikiwa, lakini ninapomuuliza naambia hapo fanya, utafanikiwa. Ninauliza na watatu, namuuliza, Bwana, nataka kufanya kitu fulani, unaonaje nikifanya hilo jambo? Anakuambia hilo fanya. Unajua haya mawazo ni kweli, alafu unachukua hatua unalifanya. Tunategemeana. Sio kwamba kila mtu anajitegemea. Ndio tunajitegemea kwa mtu na familia yake, lakini pamoja na uko kwenye familia yako kuna watu wako chini yako, kuna watu wanakutazama kivingine, ni msaada. Wanapokuona namna hii wanabarikiwa, wanapokuona namna hii waona shida zao zimeisha, wanapokuona namna hii. Ndio maana watu wengine wanapokuja wanakuja kwa mfano kwa wachungaji, anaomba, anakuja kwa mchungaji, anajua mchungaji ana hela, ana chakula, ana kila kitu. Anamwambia mchungaji, nilikuwa na shida na 100,000 mchungaji, naomba shilingi 100,000. Anajua mchungaji hela zipo. Yaani ana amani anapoenda kwa mchungaji, hata kama akiapewa ahadi na mchungaji, anarudi akiwa na amani nyingi. Halafu anarudi, anajua mchungaji amesema ananitafutia, nitakwenda atanipa. Lakini kuna watu, yani ukifika namna hii, kwanza anavyokutazama unaweza kuanza kubadilisha hata kile ulichokiendea nyumbani kwake. Unabadilisha. Nimekuja kukusalimia tu, kumbe nyumbani kuna tatizo. Umeona jinsi anavyokukata kwa jicho. Ukisema anaweza akakurarua. Sasa unabadilisha useme, wasema nimekuja kukusalimia bwana, siku nyingi sijaja nyumbani kukusalimia. Kumbe ulikuwa umepelekwa na shida nyingine. Umefanyika balaa kwenye mtaa, umefanyika balaa kwenye ofisi, kwenye kampuni. Watu wanajuta, kwa nini mimi nimeajiriwa kwenye hii kampuni? Lakini tukumbuke sisi Wakristo wafanye watu wengine. Sisi ni watu ambaye wenyeji wetu ni mbinguni. Sema amen.
Wenyeji wetu ni mbinguni. Kama ni wenyeji wako mbinguni, jiandalie maisha ya hapa duniani yaliyo safi, na kule mbinguni ukubalike na Mungu. Maana huko utaenda kukaa na Mungu asiyosengenya, asiye muongo, asiye mzinzi, asiye mlevi, asiyosema masengenyo na uongo, wala hawezi kumtengenezea mtu kesi. Huyo Mungu akikuhukumu, amekuhukumu kwa haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunapokaa tunajisahau kama hatutaondoka duniani, maana kuondoka kwetu hatuna tarehe wala saa. Kuna wakati ukifika ghafla au kwa kujiandaa unaondoka. Unaondoka. Na kama ndivyo, tunatakiwa kila wakati tujiandae, maana mioyo yetu imebeba mambo ya ufalme wa mbinguni, na hapa tunakokaa duniani tunabeba kumtumikia Mungu na wajibu tunaelekezwa. Katika kitabu cha Yeremia 17:9 hadi 10, neno la Mungu linazungumza moyo una ugonjwa wa kufisha, ni nani anayeujua? Moyo una ugonjwa wa kufisha. Lakini pia moyoni mwa mwanadamu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 5 inazungumza, Mungu anasema mwanadamu siku zote za maisha yake mawazo yake ni mabaya. Kuna watu tuko hapa tumeweka viapo vibaya juu ya ndugu zetu. Tumetamkiana maneno mabaya. Kwanza nisikuone nyumbani kwangu, wala hata nikifa usije nyumbani kwangu. Sasa wewe umeshakufa, kwani wewe utamzuia mtu kuja? Si anakuja tu. Alafu unavyozungumza hivi hujui kwamba wewe mwenyewe unajimaliza mwenyewe, na utakufa na hakuna mtu akuja kukuona. Mbinguni itakukataa na huko duniani unawakataza watu wakuone. Ndio umesema kwa kinywa chako, ni kifo usije hata kunitazama. Hiyo ni jambo ambalo tunahitaji tutafakari. Daudi akasema katika Zaburi ya 119:11, moyoni mwangu naliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana. Moyoni mwangu naliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika Luka sura ya 2 mstari wa 19 neno linasema Mariamu alipoletewa habari ya kuchukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema kwamba maneno hayo aliyoambiwa na malaika aliyaweka moyoni mwake. Wewe moyoni mwako umeweka nini? Moyoni mwako, muulize jirani yako, wewe moyoni mwako umeweka neno gani? Kuna wengine wako hapa kanisani leo wameoga vizuri, wamevaa vizuri, wako hapa kanisani, wakitoka ni watu wa hatari. Watu wa hatari. Walevi wapo, wanavuta sigara wapo, wenye michepuko wapo, humu wapo. Mungu angetupa neema ya kumulika kama tupige rada namna hii, tukawaona waliokuwa wamepita kwenye michepuko usiku, utawaona hapa. Ukipita hivi, waliokuwa wachawi wamepanda fisi, wameenda huko wanaloga kwenye njia panda, utawaona wako humu, wengine wako hapa. Na hakikisha ibada haifanikiwe, inafanikiwa na hautaweza kuzuia. Yuko Mungu mwenye nguvu, hauwezi ukasimama mbele yake, utayeyuka mara moja. Na sisi tunakutamkia neema leo, asubuhi ya leo, acha hiyo tabia, rudi kwa Bwana, anza kujiandalia maisha ya wenyeji wa mbinguni ukiwa hapa duniani, maana mapatano ni hapa wala sio mbinguni. Usipojipatanisha mahali hapa mbinguni, wewe sio mwenyeji wa huko. Naomba tusimame.